Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Licha ya hatua nyingi kuchukuliwa, serikali ya hapo Uingereza bado yazidi kushinikizwa kuweka sheria kali zaidi za kudhibiti korona, huku maambukizi yakizidi kuongezeka. Familia ya mwanaharakati maarufu wa Saudia aliyefanya kampeni ya wanawake waruhusiwe kuendesha magari ya apa kukata rufaa baada ya kupewa hukumu ya kifungo cha miaka 6 gerezani. Kufufua mila za zamani ambapo wanyama na binadamu wataweza kuishi pamoja kwa amani katika hifadhi ya wanyama ya Nashulai nchini Kenya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Serikali ya hapa Uingereza inazidi kupokea shinikizo za kuweka hatua na sheria kali zaidi za kudhibiti korona, huku maambukizi yakizidi kuongezeka licha ya hatua ambazo tayari zimewekwa. Hospitali hapa England zinaripotiwa kutoa matibabu kwa wagonjwa wengi zaidi kuliko hata wakati mlipuko ulipokuwa umekaba nchi nzima mwezi Aprili. Zaidi ya maambukizi 41,000 ziliripotiwa siku ya Jumatatu. Mshauri mkuu wa serikali ameiambia BBC kwamba Uingereza imejikuta katika hali mbaya mno ya janga la korona na hatua thabiti zinastahili kuchukuliwa ili kuepusha mdororo zaidi wa afya mwezi Januari na Februari. Haya yanajiri huku wataalam katika sekta ya kutoa huduma za kuwatunza wazee wakisema wana wasiwasi kuwa sheria mpya za uhamiaji za Uingereza zitaathiri uwezo wao wa kuajiri wafanyakazi wa kutosha ili kuwatunza wazee na walemavu. Inakadiriwa kuwa kuna nafasi za kazi 112,000 katika makazi maalum za kuwatunza wazee na pia za kutoa huduma za nyumbani hapa England. Kuanzia Januari, kutokana na sheria mpya, wafanyakazi wengi katika sekta hii wanaotoka nchi za ng'ambo hawatalipwa pesa za kutosha ili kuwawezesha kupata visa inayotolewa kwa wafanyakazi. Mawaziri wanasema kampuni hizi za kutoa huduma za kuwatunza wazee zitaweza kuajiri watu wa kutosha kutoka ndani ya hapa Uingereza. Beryl Wambani anaripoti.
Hello, my name is Pedro.
Huyu ni Pedro mwenye umri wa miaka 22 na anaondoka hapa anapoishi.
I'm from Spain. This is where I live in Montreal.
Na ikiwa imesalia siku chache tu kabla ya muda wa mpito wa Brexit, anaelekea mji wa Cornwall hapa England kufanya kazi ya kutoa huduma ya kuwatunza wazee. Hakuna watu wa kutosha kuajiriwa katika vituo vya kuwatunza wazee huko. Kuna nafasi za kazi za kutunza wazee 112,000 England pekee.
Everything is fine.
Wengi wanaoajiriwa kama Pedro hutoka kwa mataifa ya Muungano wa Ulaya. Haya ndiyo makazi yake mapya. Kituo cha kutunza wazee cha Old Manor yalifanyiwa ukarabati hivi karibuni, lakini hakuna wafanyikazi wa kutosha, kwa hiyo hakijafunguliwa tena. Kinasimamiwa na Mary Anson ambaye ameajiri watu 6 kutoka mataifa ya Muungano wa Ulaya kabla ya sheria kubadilika. Wataanza kufanya kazi katika mojawapo ya makazi mengine ya wazee, lakini ana matumaini itamruhusu kuleta wakazi wengine wapya.
Just empty and waiting for someone to occupy.
Inasikitisha sana. Yote haya yanatokana na ukosefu wa wafanyakazi wa kutosha. Tuna wafanyakazi wazuri lakini hawatoshi.
Nao wale wanaotoa huduma za kuwatunza wazee wanaonya kuhusu ugumu wa kupata wafanyikazi, kwa kuwa wafanyikazi wapya watahitaji kuwa na mkataba wa mshahara wa zaidi ya pauni 34,000 kwa mwaka, ikiwa ni kiwango cha juu sana ikilinganishwa na mshahara wanaolipwa wafanyikazi katika sekta hiyo.
Tunatoa wito kwa serikali kuongeza wafanyakazi wa kutoa huduma kwa wazee kuwekwa kwenye orodha ya ajira zenye uhaba watu kwa muda, na kisha watimize ahadi zao za kurekebisha huduma za jamii ili tuweze kuwekeza vizuri kwa wafanyakazi.
We call on the government in the short term to add care workers to the shortage of occupation and then in the longer term to make good on their promises to fix social care so that we can invest properly in the workforce.
Na COVID imewalazimu baadhi ya watu kama Christian kutafakari tena kuhusu taaluma zao. Lakini mlipuko wa korona na kuachishwa kazi kulimlazimu kuanza kufanya kazi katika nyumba ya kuwatunza wazee eneo la West Sussex.
Here, you've still got call bells and you've still got trolleys to push around.
Hapa bado kuna kengele za kuitisha huduma na pia toroli za kusukuma, lakini ni kazi maalum zaidi.
Here, it's a bit more special than that, or a lot more special. I leave here and I'm feeling I'm done something pretty good for myself and for somebody else.
Ninaondoka hapa nikiwa nimeridhika kwa kuwa nimefanya kitu kizuri kwa ajili ya mtu mwingine.
Na kwa wengi, janga hili limeangazia sana hitaji la kufanya mengi zaidi kutambua umuhimu wa wafanyikazi wanaotoa huduma za kuwatunza wazee.
Na sasa naungana na mmoja wa miliki wa makampuni yanayoajiri wanaowahudumia wazee na wagonjwa, Mahmud Ndikumana. Karibu sana Mahmud. Tarehe 1 Januari, maanake kesho kutwa tu, mambo yanabadilika kisheria hapa Uingereza kufuatia Brexit. Na sasa kuhusu uhamiaji, je, nyinyi ambao mnaajiri mtaathirika vipi?
Naam, shukran sana Zuhura kwa kukaribisha jioni ya leo. Tayari tumeshaona imekuwa changamoto kwetu sasa hivi. Staff wetu wengi wamekuwa kwenye kuogopa na wengine wameamua kuondoka kurudi makwao kwa sababu sheria hazitowaruhusu kuweza kuishi hapa na kuweza kufanya kazi,
Hao wengi walioondoka wametoka bara lipi? Bara la Afrika au huku Ulaya zaidi?
haswa bara la Afrika ambao ndio sheria haswa zinawagusa kiasi kikubwa sana. Pia bara la Ulaya ndio tumeona wachache wamepungua pia, ila haswa bara la Afrika ndio imekuwa affected kiasi kikubwa sana.
Lakini mnapoajiri, sijui kama niko sahihi, hamwajiri sana watu kutoka barani Afrika moja kwa moja, si ndio? Mnaajiri ambao wako hapa, kwa mfano wanafunzi. Kwa hiyo si bado mtakuwa hamjaathirika sana?
Wanafunzi wanapokuja hapa haswa wanaruhusiwa kufanya kazi masaa 20, na wengi tumefanya nao kazi kwa kipindi kirefu, muda wa miaka 2 mpaka 3, wamemaliza shahada zao. Wanaomba kukaa wafanye kazi kwa muda mrefu, na hapo ndio changamoto ambayo inapokuja, wanakuwa hawawezi kupewa zile visa za kuweza kufanya kazi na kuishi hapa.
Tukiangalia katika sekta hiyo ya huduma hiyo, hasa kwa wazee na wagonjwa, tunajua tayari kuna changamoto zake. Sasa nyie mtafanya nini ili muweze kupambana na hali hiyo, au kama kuiomba serikali kujaribu kubadilisha sheria ya visa na vitu kama hivyo?
Hili haswa ni swala la serikali, kwa sababu liko juu ya uwezo wetu. Ni swala la serikali kutazama nini tunaweza kufanya ili kurahisisha wafanyakazi waweze kupata visa kwa urahisi, haswa waliokuwepo ndani na waliokuwa nje ya nchi.
Shukran sana. Ni Mahmud huyo Ndikumana ambaye ni mmiliki mmoja wa miliki wa makampuni yanayoajiri wanaowahudumia wazee na wagonjwa. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Familia ya mwanaharakati maarufu wa Saudi Arabia aliyepewa hukumu ya kifungo cha miaka 6 gerezani kwa makosa kujaribu kuudhuru usalama wa taifa imesema wamevunjika moyo sana na hukumu hiyo na imeapa kuwa itakata rufaa. Loujain Al-Hathloul alifanya kampeni ya kutaka wanawake waruhusiwe kuendesha magari. Tayari yeye ameshatumikia kifungo cha zaidi ya miaka 2 gerezani. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Loujain Al-Hathloul alifanya kampeni hii ili wanawake wa Saudi Arabia waweze kuendesha gari, ikiwa ni miaka 4 kabla marufuku hii kuondolewa. Mara ya kwanza alifungwa kwa wiki kadhaa. Baada ya kuachiliwa hapo mwaka 2015, BBC ilimuuliza haki za binadamu zitapatikana lini?
Equal rights, the entire one, the entire package, oh my God, it will take forever.
Haki za binadamu, haki zote, itachukua milele.
I won't be alive to witness it.
Sitokuwa hai kushuhudia jambo hilo.
Lakini mwanaharakati huyu alikamatwa tena miaka 3 baadaye kwa kutafuta mabadiliko katika mfumo wa kisiasa wa nchini Saudi Arabia kwa kutoa mwito wa kumalizwa kwa ulinzi wa wanaume na kuzungumza na wanadiplomasia wa kigeni kwenye vyombo vya habari kuhusu haki za wanawake. Baada ya kutokea hasira za kimataifa, makundi ya kutetea haki za binadamu yakataka mwanaharakati huyu achiliwe. Lakini wakati akiwa kifungoni, familia yake imesema alikuwa akiteswa kwa mshtuko wa umeme, kuzamishwa kwenye maji na udhalilishaji wa kingono. Wakati ule mamlaka ya Saudi Arabia ilikanusha madai haya.
A sham trial, if we can put it that way.
Ni kesi ya uzandiki, tunaweza kusema hivyo.
Clearly show that the court trial from day one has been politically motivated.
Inaonyesha wazi kabisa kwamba mahakama na kesi yenyewe tangu siku ya mwanzo imeshawishiwa kisiasa.
She started crying because of the fact that she has been labeled as a terrorist, basically.
Alianza kulia kwa sababu amepachikwa jina kuwa ni gaidi.
Ofisi ya shirika la Umoja Mataifa la kutetea haki za binadamu imesema hukumu iliyotolewa inatia wasiwasi. Mshauri wa rais mteule wa Marekani Joe Biden kuhusu masuala ya usalama wa taifa Jake Sullivan anakubali kuwa sio kitu cha haki, na ameongeza kusema kuwa utawala wa Biden Harris utasimama kidete dhidi ya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu popote vinapotokea. Na utawala wa Saudi Arabia umeruhusu baadhi ya haki za binadamu ili kutoa fursa ya biashara. Kaka yake amesema hukumu hii ya hivi karibuni imekuwa ni kama kutia chumvi kwenye jeraha.
It's like going
Ni kama kupiga hatua moja mbele, lakini pia ni hatua 10 nyuma.
Huku juhudi za kutafuta haki sawa katika himaya nchini Saudi Arabia zikiendelea. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maelfu ya watu huko Nepal wamekiuka masharti ya kujikinga na virusi vya korona na kuamua kuandamana ili kupinga hatua ya waziri mkuu ya kuvunja bunge. Waandamanaji wanasema uamuzi huo unaenda kinyume na katiba na mahakama ya juu kabisa inafikiria kusikiliza malalamiko dhidi ya maamuzi hayo. Waziri Mkuu KP Sharma Oli anasema mgawanyiko wa ndani kwenye chama tawala umevuruga maamuzi na kuonekana kwa uchaguzi mpya haukwepeki. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza masharti makali zaidi kupambana na korona siku moja baada ya kuvuka watu milioni 1 walioambukizwa virusi hivyo. Mkusanyiko wa ndani na nje umepigwa marufuku, muda maalum wa kurejea ndani na kuzuia uuzaji wa pombe. Hivi karibuni mamlaka husika zimethibitisha kuwepo na aina mpya ya virusi inayosambaa kwa kasi nchini humo. Mbunifu wa mtindo wa Ufaransa Pierre Cardin amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 98. Akisifiwa sana kwa ubunifu wake, lakini pia akiwa muasisi wa mavazi ya mitindo. Katika miongo yake 7 kwenye masuala ya mitindo, aliingia pia katika sekta nyingine ikiwemo uturi na vipodozi. Alizaliwa kwa jina la Pietro Constant Cardin huko Italia mwaka 1922 na kuhamia Ufaransa na wazazi wake waliokimbia ufashisti. Aliwahi kuajiriwa na Christian Dior kabla ya kuanzisha kampuni yake binafsi ya mitindo mwaka 1950. Matangazo yetu basi ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, mko nami Zuhura Yunus. India ni moja mataifa yaliyoathirika sana na virusi vya COVID-19. Hospitali nyingi zinapambana na ugonjwa huu huku idadi za waathirika zikipanda na kushuka. Athari kubwa ya virusi hivi ni kwa watu wenye kipato cha chini ambao hata kabla ya hapo tayari walikuwa wakitaabika sana. Hali hii inawafanya kuwa na hali ngumu zaidi. Je, wanajimudu vipi? Fatma Abdallah ana maelezo zaidi.
Wanaume wanaoendesha harakati za maisha ya India wanafanya kazi ya aina yoyote ile, ujenzi hadi usafishaji wa mitaro. Wanaelekea mjini kutoka vijijini kwa nia ya kutafuta ajira. Kila asubuhi wanaamkia barabarani wakiwasubiri makandarasi ambao huenda wakawapa kibarua cha siku. Lakini chini ya hali mpya ya COVID-19 wamepata pigo kubwa sana. Tule nini? Wananiambia. Tuna njaa, hakuna ajira. Je, tuibe ili tusife njaa? Sasa hivi napata kibarua cha siku moja tu wiki nzima na nalipwa kiasi kidogo cha kile nilichozoea kulipwa, ananiambia mwingine. Hofu ya kuambukizwa COVID-19 inagongana na vita vya maisha ya kawaida hapa katika vitongoji vya Mumbai. Mamilioni ya wafanyikazi hawa wamekwama bila kazi, pesa wala chakula. Huku wiki za kutekeleza agizo la kusalia nyumbani zilipogeuka miezi, wengi walilazimika kutembea mamia ya kilomita kurudi vijijini kwao.
Tulikaa siku kadhaa tukila kidogo nilichopata na mara kadhaa tuliingia vitandani bila kula. Basi tukaamua kurudi kijijini kwetu. Ila napo bado maisha ni magumu.
Amelazimika kurudi Mumbai na kwenye kibarua hiki anakoshona nguo nzee kwenye kampuni inayochakata bidhaa ili apate cha kulisha jamii yake.
Katika miezi ya kwanza ya janga la COVID-19, mashirika kadhaa yalijitokeza na kusaidia kugawa chakula na vifaa vya msingi kwa wasiojiweza. Misaada hiyo sasa imekauka. Arun Kumar, mkuu wa shirika moja lenye kujitegemea, anasema kwamba hali kwa sasa ni tete.
There isn't money. There is no business, so there is no saving. Where are people going to get money to kind of share it with others?
Hakuna fedha, hakuna biashara na hivyo hakuna akiba. Je, watu watatoa wapi pesa za kuchangia na wengine?
The fact that a medical crisis became a humanitarian crisis tells us a lot about the kind of institutions that we have.
Kuona namna sakata la kiafya limegeuka sakata la kibinadamu inaashiria aina ya mashirika tulionayo.
Kati ya kuwa na idadi kubwa ya watu, huenda ikachukua miaka kadhaa kabla ya taifa la India haijaweza kudhibiti athari za virusi hivi vya korona. Lakini wengi wanasubiria kwa hamu sana ni lini maisha yao yatarudi kuwa ya kawaida. Fatma Abdallah, BBC.
Ni wazi kwamba hata viungo bandia vya kisasa mara nyingi vinakuwa vizito au vigumu kwa watoto kutumia. Lakini sasa kundi la wanafunzi wa uhandisi wametengeneza kifaa kinachojulikana kama MITT. Kinavaliwa kama glavu na kina mvuto wa sumaku ili kusaidia katika kusukuma kiungo hicho. Sasa kuna kampeni ya kumpa kila mtoto aliye chini ya umri wa miaka 9 na anayehitaji kiungo bandia, yani MITT, hapa nchini Uingereza. Hii hapa taarifa ya Wazir Khamsin.
Ndani ya boksi hili na ndani ya mkoba, Phoebe mwenye umri wa miaka 7 anagundua kitu ambacho kitabadilisha maisha yake kabisa.
Woohoo! Awesome. Give us a wave.
Ni aina mpya ya kiungo bandia kinachojulikana kama MITT.
That one.
Na kwa Phoebe ambaye alizaliwa bila sehemu ya mkono, ni mwanzo wa maisha mapya kwake, kuanzia kuruka, kucheza na rangi na pia kupuliza. Kwa sasa kila kitu kinawezekana kwake.
Unaweza kushika kalamu na wakati huo huo kipaza sauti. Inawezekana kabisa kushika kipaza sauti, ila kwa sasa hatuna.
Inampa uwezo wa kufanya mambo mengi, na kwa mtoto wa umri wa miaka 7 inampa uchangamfu wa kukimbia na kufanya kila anachotaka kufanya.
For people who have lost their hand, they're looking for tools to do stuff.
Aliyeunda kiungo hiki ni Net, akishirikiana na wanafunzi wengine wa chuo cha Imperial London. Walitaka kutengeneza kifaa ambacho kitakuwa rahisi na chepesi kutumia ikiwa kimeunganishwa na smaku.
Pads of paper, books, phones, can open it like a gripper.
Na hapa ndipo teknolojia inapoungana na kitambaa.
And then we have some that are even sports, so you can manipulate it into an angle to ride a bike. We could potentially millions of people around the world that haven't had it.
Tunaweza kusambazia mamilioni ya watu duniani ambao hawajapata fursa ya kuwa na kiungo bandia na matokeo yake ni mazuri sana.
The impact that represents is that's money I made like huge So it's like polyester
Ndicho tunachotaka kufanya.
Sasa Net anashirikiana na wakfu wa Douglas Bader kumpa kila mtoto chini ya umri wa miaka 9 kifaa cha MITT nchini Uingereza.
clothing, fabric. Slip into finds yourself.
Watoto kama hao wanatumia kiungo hiki sasa, lakini wakfu wa Douglas Bader unasema unahitaji watu kuchangia mradi huu, na kwa hili wakamwomba Alex Lewis kuwasaidia.
Smash that on.
Alex alipoteza mikono na miguu yake kutokana na maradhi. Anasema MITT ambayo gharama yake ni kama pauni za Uingereza 1000 itabadilisha sana mtazamo wa watoto wenye ulemavu.
Very comfy, like a slipper. It's all about trying to
Ni katika kujumuisha kila mtu na kuwapa moyo, na tumesikia kutoka kwa watoto wa shule wanaotumia kiungo hiki. Wow, sijawahi kuona kifaa kizuri kama hiki. Tunahitaji na sisi. Kinyume chake, sijasikia mtu mzima aliyependezwa na kiungo changu halafu akasema na mimi nahitaji kama hicho.
Watoto kama Phoebe watahitaji kiungo bandia kigumu zaidi baadaye, lakini kwa sasa urahisi, unafuu na uhuru ndio wanachohitaji. Wazir Khamsin, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni Jumatatu hadi Ijumaa. Na matangazo yetu basi ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook ukurasa wetu BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Nchini Kenya, jumuiya zinaanza kufikiria upya hifadhi ya wanyamapori. Mila za zamani mara kwa mara zilikuwa zikihamisha wazawa kutoka ardhi yao ili kuyalinda maeneo ya hifadhi na wanyamapori. Nashulai iliyopo Masai Mara, mbuga maarufu duniani ambayo ni hifadhi ya wanyamapori nchini Kenya, inataka kubadilisha mila hizo. Ni hifadhi ambako binadamu na wanyama wanaishi pamoja wakirejesha hali iliyokuwepo zamani. Chama Omar Matata anatuarifu.
5 years ago, this place, which we call Nashulai, was bare land.
Miaka 5 iliyopita mahala hapa tunapopaita Nashulai palikuwa peupe, hapana kitu.
It was overgrazed. There were poaching activities, hunting in the area.
Palikuwa na wanyama wengi kupita kiasi.
But when we decided as a community to come together, then we have seen tremendous change in the ecosystem.
Vitendo vya ujangili vilizidi, uwindaji ulifanyika katika eneo hili, lakini tulipoamua kuwa kitu kimoja kama jamii, basi tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika mfumo wa ekolojia.
This is really a story of possibility.
Huu ni muujiza wa hifadhi ya wanyama.
Huyu ni Nelson Ole Raia, ni mmojawapo wa waanzilishi wa Nashulai, ekari elfu chache zilizopo katika ukingo wa mbuga maarufu ya hifadhi ya wanyama ya taifa ya Masai Mara nchini Kenya. Ni mojawapo ya sehemu chache, pengine peke yake tu, inayomilikiwa na jumuiya na kushughulikia shughuli za hifadhi nchini Kenya. Wazee wa jumuiya hii, badala ya watunzaji wa hifadhi wa nchi za magharibi, wanaamua namna gani mbuga hii iendeshwe.
Nikitudung'o katitin uni.
Tuliigawa ardhi katika sehemu tatu. Eneo kuu ambalo lina wanyama zaidi wa pori. Wakati wa misimu ya ukame, wanyama wanaweza pia kuchungiwa katika eneo hili likisimamiwa na wazee. Eneo kuu lina ardhi ya kulishia wanyama ambako wajumbe wa hifadhi wanalitumia kulishia wanyama.
Hiki ni kitu kingine ambacho kinaitenganisha Nashulai. Unaweza kuona jinsi kundi hili la wanyama wa pori lilivyo karibu na jumuiya kule upeo wa macho, lakini kile kinacholetwa na hifadhi hii ni fursa kwa jumuiya na wanyama kuishi pamoja na kusaidiana. Jumuiya pia inajaribu kuleta fursa mpya.
The people in the community could not
Watu katika jumuiya hawakuweza kufikiri kuwa ningefanikiwa kwa sababu kwanza wengi wao walisema, "Ah, Mungu wangu, unakwenda kufanya kazi ya kiume, unajua huwezi kupata kazi, huwezi kufanikiwa." Lakini sasa wamevutiwa na kazi yangu, na hii inawahamasisha sana kuwatia moyo wasichana kujiunga nasi.
Wamasai vijana kama Betty wana shauku kubwa ya kuingia katika shughuli za utalii, na Nashulai bado inautegemea utalii kwa mapato, lakini mwaka 2020 umeonyesha jinsi utalii unavyoweza kuwa dhaifu. Mlinda mazingira Mordecai Ogada anasema Nashulai inahitaji kuangalia kwingineko ili iweze kunusurika.
Tunza ardhi yako kwa maslahi ya mifugo yako, kwa uhai wako, na mara ukifanya hivyo, basi utaishia kuwa na mfumo mzuri wa ekolojia, majani mazuri yakitumiwa na wanyama wa pori, wanyama wanaopita na mifugo yako inayopita. Utaishia kuwa na kitu kizuri, halafu karibisha watalii waje kuburudika.
Nashulai ni ndogo ukilinganisha na sehemu nyinginezo za kuhifadhia wanyama, lakini watu hapa wanataka kuthibitisha kuwa wanaweza kushikilia mila zao huku wakiyakinga mazingira yao. Chama Omar Matata, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.